Kikifika huko ndio kinaanza sasa kutafuta root ya nini, jinsi gani jambo hili ndilo lisikia niweze kulifanyia kazi. Ikipata root yake inashika, inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo mtu kama mtu aliyeokoka ni kuwa makini sana katika kila kitu ambacho unakisikia. Tumezoea kutokujali katika maisha yetu ya kule nje, lakini katika kila unachosikia kina kazi na sehemu ya kujenga ama kutengeneza tabia yako. Unaweza kuona mtu amekaa na makundi fulani na tabia yake ikabadilika. Ndio maana hata kama ni mzazi na mtoto, anamwona mtoto anakaa na makundi yasiyofaa, anamwambia usikae na hao. Unafikiri ni nini analinda? Masikio ya yule mtoto wake. Manake akiendelea kusikiliza yale anayoyasikia pale, tabia ya mtoto wake itabadilika. Kuna watu walikuwa si waizi, lakini walisikiliza hizo story. Walisikia wakati waizi wakiwa wanafanya. Kuna watu leo, wewe unafikiri shetani, hii ni tool silaha kubwa sana ambayo shetani anaitumia. Kwa maana kwamba sasa hivi kinachoendelea duniani, mimi naona huko kwenye mtandao, kinachoendelea kwenye dunia sasa hivi ni shetani anawasikizisha watu habari zake ili watu wamzoee, wamfahamu, wamjue, wajue utendaji wake, wabebe tabia zake. Kwa hiyo anapowasikizisha watu, hawasikizishi watu kwa ubaya. Ana kazi anatafuta, ana mlango anautafuta. Tabia ni mlango wake. Kwamba kusikia kwako kukishatengeneza tabia ya aina fulani kwako, ni mlango wake wa kuleta roho yake ya uovu ndani yako. Kwa hiyo leo ukiingia kwenye mtandao kila siku, weza wanafanya kweli, mimi sijui. Yaani hayo wanaotangaza kwamba yamebeba ukweli, mimi sijui. Kama yamebeba uongo, mimi sijui. Lakini ili mradi yamewekwa wazi, ni chambo. Shetani ni ndoano, ndio mnaita ndo chambo eh? Ndoano. Shetani anaitumia hiyo ili kuwin souls, kukamata nafsi za watu wengi, kwa sababu tabia inakaa ndani ya nafsi, haikai kwenye mwili, ili akamate nafsi za watu wengi. Kwa hiyo leo hii ukiingia kwenye mtandao, mimi mpaka nashindwa kuelewa, nafanya tu na pita haraka sana kwenda kufuata kile ninachokitafuta kule. Kwa sababu unakuta kila mahali hawa ndio watu wanashuka kwenye ndege, wanachama wetu wa Freemason. Hawa sasa sina mwingine anapiga picha na gari kubwa. Siku hizi kuna magari yana kama pua za wanadamu yametokeza huko nje. Hawa ni wanachama wetu, angalia wametoka kupokea. Hiyo yote kama ni uongo, bado shetani yuko kazini kuwasikizisha watu habari za Freemason, ili watu wasikie na waweze kuona kule kwenye Freemason kuna kumbe sio kubaya. Kwa hiyo akishasikiliza, tabia inaanza kujengeka ndani yake. Unaona, ikishajengeka ndani yake, roho ya ushawishi itatoka ndani ya shetani, itabebwa na pepo, itaingizwa ndani yako. Tamaa itaingizwa ndani yako. Tamaa ikishaingizwa ndani yako, utaenda kuwatafuta hao Freemason. Kwa sababu wana lugha zao wanazitangazaga. Nimetolea tu mfano. Wanatangaza sasa hivi, yani wanaeleza sana sana. Nimetoa huo mfano mmoja ili kuweza kuelemesha tukisema kusikia maana yake ni nini na kunafanya kazi gani kwenye hili. Na kama mimi nasikia neno la Mungu kila wakati, kama sio kwenye kusoma ni kwenye kusikiliza. Nasikiliza, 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 nasikiliza. Hiyo nayo ndiyo inayokwenda kutengeneza tabia ndani ya mtu. Pasipo hivyo hakuna mtu anayekuwa kiroho kwa muujiza. Miujiza hiyo labda iko kwa hao wanaokuwaga na miujiza ya namna hii, lakini hakuna ukuaji wa kiroho. Lazima utokane na kusikia. Lakini nasikia nini? Kwa hiyo ninaposikiliza neno la Mungu mara kwa mara, kukua kwangu kunatokea, tabia yangu Inabadilika. Kwa sababu yale ninayoyasikia ndiyo yatakayokuwa yanakaa ndani ya tabia. Ndiyo yatakayokuwa ndani ya tabia yangu. Na yakishaanza shauku, hamu ya kumtaka Mungu itaanza kuumbika. Huwezi kuwa na shauku ya kumtaka na kumpenda Mungu bila kusikia neno lake. Shauku ikitokea ndani yangu, ndio pale nafika mahali Roho wa Mungu anachukua kutoka kwenye kibao cha moyo wa Baba, anaingiza ile roho njema inakaa ndani yangu. Roho njema ikikaa ndani yangu itanifundisha, itanisaidia, itaniwezesha, itanipa hamu ya kutaka kusikia zaidi, na si kusikia tu, kuyatendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuyatendea kazi hayo ambayo nimeyasikia ndio yatazalisha sasa mimi kutendea kazi yale ambayo natakiwa kutendea kazi. Lakini lazima kuwa kuna kitu kimehamishwa kutoka kwenye moyo wa Baba na kuletwa kwangu. Kwa hiyo kwenye kusikia ndio kunakotengeneza tabia. Kusikia kunatengeneza tabia. Yale ninayoyasikia. Yako mambo mengi tu ambayo ningeweza kuyatolea mfano, lakini wacha itoshe hiyo, kama hivyo ninavyosema kwenye mtandao sasa hivi. Kwa hiyo sasa hata mtu anapokaa kule kwenye mtandao anatakiwa awe makini ni nini anachosikia. Una rafiki mbaya, kila siku kazi yake anakusikizisha haya na yale na yale na yale yasiyofaa. Utabeba tu tabia yake, huwezi kuepa hata ukafanya nini. Ukikaa katikati ama ukakaa na mtu ambaye ana tabia mbaya, anasema maneno mabaya, akakusikizisha na kwambia kwanza utapoteza uwezo wa kumkataa, yani wa kukataa haya, wa kumchallenge, wa kumuonya, tunapoteza. Ndio maana leo hii tunaona hata watumishi wa Mungu wengi wamepoteza ule uwezo wa kukemea ile dhambi, kwa sababu yaliyojaa ndani yao yanatokana na yale wamekuwa wakiyasikia. Kwa hiyo sasa hayo yanawafanya wao kuchuja ili yaweze kufaa kwa watu, kwa sababu ndio yaliyoko ndani yake, kwa sababu ndio amekuwa akiyasikia. Hakuna mtumishi anayesikia neno la kweli kabisa la Mungu akaenda kucompromise na dhambi kwa muumini wake. Hakuna. Yaani kusema kucompromise maana yake ni kwamba akaonyesha kwamba inawezekana. Lazima kuwe na sababu, kama ambaye nimetoka kusema kule ndani. Kuwe na sababu. Ukiwa na sababu una compromise. Kama hakuna sababu unakemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kwa sababu hiyo unakuta haina nguvu kukemea dhambi, hakuna nguvu, kwa sababu hata yale ambayo hao watumishi wenyewe wanaotakiwa kukemea ndiyo yaliyojaa, yamepita, huu mlango umefungulia sana, kwa sababu wanakaa kwenye makundi wakizungumza yasiyotakiwa. Sasa watu unaosikia kutoka kwao, mambo unaosikia kutoka kwao, ukisikiliza sana, mimi sijasema usisikilize mambo ya duniani, unaweza ukasikiliza, lakini chuja, uangalie uone kwamba ni gani unaotakiwa kuyabeba na gani ambayo hutakiwi kuyabeba, na yale ambayo unayoyasikiliza pia uyapime kwamba haya mambo mimi nayasikiliza kila siku, kwanza yananisaidia nini? Mimi ndivyo ninavyopimaga. Nakaa nasema kwanza hili jambo linanisaidia nini mimi? Nikilitafuta sioni msaada wake. Kap, naipitisha mkasi, nakata, mimi naishi hela zangu. Na nikifunga huo ukurasa hautajirudia tena. Hautajirudia tena. Sasa tabia inatengenezwa kwa kusikiliza. Kama una mtu, una watu ambao wamekuwa karibu yako na umeona umepoteza uwezo wa kuwakatalia jambo, ulishamezwa na kusikizishwa. Wamekumeza kwenye kukusikizisha. Ulishasikia sana kutoka kwao na ishaumba, ishatengeneza tabia ndani yako. Na hiyo tabia kama shetani hajaanza kuwekeza, basi yuko njiani anawekeza. Lakini ukishaumba tabia, mapepo haraka. Maana wale kazi yao ndio hiyo. Vibaraka wanaona wanachukua kutoka kwenye moyo wa shetani wanakuja wanaweka kwenye tabia yako. Alafu wako wale ambao sasa kazi yao kuchochea ule moto ndani mpaka uweze kufanya kazi. Ukishaingiza ndani yako, unafika mahali unaona kama vile unaanza kuzoelea kitu. Ukishazoelea mwisho wake ni si ndio tabia sasa? Kwa sababu imemea mzizi, imejenga msingi, imekaa, ni nyumba isiyohamishika. Na kwa sababu imeshajenga, sasa unasikia ile ni tabia yake. Ile tabia zao ndio hizi.
Ile tabia yake, tabia yake, kwa sababu kuna mahali wakati fulani aliposikizishwa akasikia, akaanza kujifunza akiwa nao ama akiwa naye katika yale aliyosikia, matokeo yake mwisho akazoea, akaona kumbe haina shida, akazoea. Alivyozoea mwisho tabia ikajengeka. Kwa hiyo tabia ilipojengeka, nyumba ile imekamilika. Ni nyumba sasa ya mapepo. Mapepo sasa wanaleta vya kwao, wanaingiza pale ndani na wanaweka na guard, wako walinzi wanaweka mapepo. Sasa hiyo ni kazi ya mapepo. Sasa ni utawala mwingine, naomba nisizungumze. Kwa sababu tunazungumza habari ya tabia, niache huko. Lakini ndivyo ambavyo inavyokuwa kwenye kusikizishwa. Namba mbili, tabia inatengenezwa na kile ninachokiona. Inatengenezwa na ninachokiona. Tabia inatengenezwa na ninachokiona. Ninaona nini? Nimezoea kuona nini? Antoni, siku hizi bado anacheza bao? Bado anacheza bao? Wewe ulikuwa ni nini ile mlikuwa mnafanya? Wewe si nilikuwa nakupigia simu na niambia niko hapa nacheza bao, nikakwambia na wewe tena. Ilikuwa ni mpira. Ni kahawa. Alikuwa anakaa kwenye makundi ya wanywaji kahawa. Samahani, mimi nafikiri ni bao. Nikamwambia na wewe kila siku nikikupigia huko na kunywa kahawa na hao mnazungumza nini? Akaniambia anawahubiria. Umewapata wangapi? Hongera sana, uliwasikizisha hawakukusikizisha. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo? Kwanza nimeuliza makusudi ili tujifunze hapa kwamba ukikaa katika mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kukusikizisha, ndio maana nikasema unayapima, unayachuja na wewe uwe na uwezo wa kumsikizisha. Ukiona umepoteza uwezo wa kumsikizisha mtu, ina maana kwamba kuna ambayo ashapanda mbegu ndani yako. Kwa hiyo ile mbegu sasa inaanza kukuingiza kwenye mazoea fulani. Ndio maana unaweza kuwa umeokoka alafu kisha ukajikuta kwamba una mtu ambaye huna uwezo wa kumdhibiti. Anaweza kawa ni mume wako, sio kumdhibiti kwamba ukamwekea sheria kwa yaani kwamba kwa maana kwamba huna uwezo wa kusema naye habari za Yesu. Na mume wako ni rafiki yako wa karibu, ni mpenzi wako, mke wako ni mpenzi wako, mnazungumza naye. Iweje muweze kuzungumza mambo mengine yote lakini ya Yesu tu ndio imekuwa yeye ni polisi kwako? Umeona? Ni kwa sababu kuna mengi ambayo yametoka kwake yashajenga himaya ndani yako. Yakishajenga himaya yanatengeneza mazingira ya kujihami. Kuna pepo kule ndani nimesema ni guard, mlinzi. Analinda kile ambacho kishaingizwa ndani yake. Yakisha kilinda pale ndani, wewe unakuwa huna nguvu dhidi ya tabia zake yule. Kwa sababu yeye alichoingiza ndani yako ni kile kilichoko ndani ya tabia yake kinachotumiwa na mapepo. Kwa hiyo sasa kinakujengea hofu, huwezi kusema naye. Sasa wacha hiyo ya kusema na mume ama nani. Hivi hivi tu wewe kama umeokoka na ukaona umepoteza uwezo huo tena wa kusema kweli, kumsikizisha mtu ambaye hata kama umemsikia ni mjeuri kiasi gani, lakini sisemi kwamba ukamlazimisha okoke, kumsikizisha tu, achana naye, wewe panda mbegu, mwacha aende. Ataenda atakutana na wengine, lakini angalau uweze kumwona huyu mtu anaongea ongea vibaya. Mimi kuna mmoja anaongea ongea, lakini siku moja niliona wanasema nilimchenchia na hakujua kama ni mimi tena. Akajifanya kama anakuja juu, nikamwambia sikiliza. Yule baba sasa hivi amenywea. Unajua kunywea? Amenywea. Amenywea. Nikamwambia ninajua ninachosema na wewe ninakifahamu na ninakijua. Habari za Mungu ninakifahamu na ninakijua. Usiniletee injili ulizookota huko barabarani. Ukija ukifikiri unaweza kuiweka kwenye kipimo cha injili ya Mungu. Amenywea sasa hivi anasikiliza. Ni nini nilikuwa nafanya? Nilikuwa nafunga mlango wa kusikizishwa mimi. Alikuwa analetea vitu vya ajabu ajabu sana. Ndio injili hiyo alikuwa anasema na mimi. Yaani nasema habari za mtu aliyeokoka huyu. Sio kwamba ni mwenye dhambi wala hajanitongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Alinielezea habari za Mungu, lakini zilizopinda pinda, lakini zimepinda pinda wapi? Huko alikosikizishwa. Amezoea. Kwa hiyo mimi nikisema naye, sikio ananiambia, wewe bwana, mimi naomba nikushauri kabisa. Tena nikushauri, unapochukua vijana, unafanya nao kazi, wacha kufanya nao kazi kiroho. Kama unaweza kufanya nao kazi kivipi? Unaona? Wacha kufanya kazi nao kiroho. Wakati mwingine wewe ndio Yesu unasema nilimchenchi. Nikamwambia unataka nifanye nao kazi kivipi? Nikamwambia nilichomwambia sasa, nikaanza naye. Nikamwambia kazi yoyote kama wanafanya kazi zangu nitafanya nao kimwili. Maana hayo ni mapatano yangu na wao. Kazi yoyote inayohusu madhabahu ya Mungu sio ya kwangu. Ina mwenyewe na ina system yake. Na hiyo system na kanuni mimi ndio ninayoifuata. Sasa wewe kama umesikizishwa mambo mengine huko, nendeni mkafanye ya kwenu huko. Lakini ukweli ndio huu. Hakuna kazi ya madhabahu inayoweka watu wawili kukaa na kupanga bei. Hakuna. Nenda kwenye Biblia tangu mwanzo mpaka mwisho. Hakuna kitu kama hicho. Tukakaa chini tukasema ni mbuzi huyu hapa, tunapanga bei, wewe ndio mnunuzi, mimi ni muuzaji. Hakuna kitu kama hicho. Tuna bei moja tu ya kupanga. Shetani ndio tunampangia bei namna gani ya kumtoa mahali. Hiyo tu, kwa njia ya neno, kwa njia ya maombi na kwa njia nyingine yoyote ile ambayo inayokubalika kwamba issue ni moja, lazima aondoke. Sio kuja kupanga biashara kwenye madhabahu ya Mungu. Hakuna kanuni ya Mungu inayosema hivi. Kwa hiyo ya kwangu mimi njoo tukae tupange. Lakini ya Mungu never. Ya Mungu kitamwangukia mtu kilicho chake kulingana na sio kukaa na kunegotiate. Anayetaka kunegotiate aende akakae kikao na mwenye kazi akanegotiate naye, lakini sio mimi, mimi ni mjolo. Sasa pale nikamfundisha, nikamsikiliza, ndio akaelewa. Lakini kumbe yeye ameokota okota, ameokota okota, ameokota okota. Kwa alikuwa yani nilikuwa kila nikikaa naye na ni challenge na nikasema huyu baba, nikawa naanza kusikia kama ukuta. Nikasema huyu mtu ametumwa na shetani nini? Yaani nilianza kama sina amani tena kwa karibu naye. Nikawa kama vile sipendi tena kukaa hata kuongea naye kwa sababu mambo alikuwa ananiletea ni kinyume. Ndio nasema siku moja nilimchenchia ikawa kama ilivyokuwa. Natokea siku hiyo alinielewa. Na akiongea na mimi ni baba, lakini anajua anaongea na mtumishi wa Mungu anayeelewa anafanya kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nasema na nyinyi kwa sababu ni watumishi. Huko mitaani muliko, wacha hata wale watu wa mtaani waelewe wanapozungumza na ninyi, ama unaposema nao, ama wanapokusikizisha ya kwao, wajue wanamsikizisha nani. Usipoweza kuwajengea jinsi hiyo, watakusikizisha chochote wanachoweza kusikizisha, na hautakuwa na uwezo wa kuweza kuchallenge, hautakuwa na uwezo wa kuweza kuwazuia. Na jinsi wanavyokusikizisha ndivyo inavyoendelea kujaa ndani yako, na inavyoendelea kujaa itaanza kujenga mazoea. Ikianza kujenga mazoea, ni tabia inaumbika, na tabia ikishaumbika, bidhaa za shetani zitaanza kuletwa, kwa sababu imekuwa nini? Nyumba yake. Bidhaa za shetani zikishaanza kuletwa, matokeo yake tutayaona. Kwa nini? Kwa sababu mazalio lazima yatazaliwa ndani, na yakishazaliwa ndani matunda yataonekana, kwa sababu wale shida yao ni matunda yaonekane ili yaweze kuliwa, kutumika, kuuzwa, yasambae na kwa watu wengine, ili atakaye kuona wewe kama mtumishi wa Mungu unafanya kitu fulani, na yeye aseme hakuna makosa. Mimi nilianguka kwenye utumishi wangu kwa sura hii. Sasa niliona, nikaona, sorry, nilikuwa nasikia, nilisikizishwa na nikaona kila kitu kiko sawa. Ni mpaka nilivyorudi kwake Mungu baada ya kupigika, ndio akaniambia no, wewe mbona uko kwengine kabisa huko. Kwa hiyo ilinitaka niache mfumo, niache kila kitu nilichosikizishwa, nitafute kusikizishwa kwa upya kutoka kwake. Na nilivyosikizishwa ndio ikaingia, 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 ikaumba mazoea ya kuishi katika hayo, ikaumba tabia njema ndani yangu, matunda ile roho wake akajaza sasa ndani yangu, matunda yake yakaanza kuzaliwa ndani yangu. Na leo ndio nyinyi watumishi mmekaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao mnakula sasa matunda yale yatokanayo na. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kusikia na kule kuona pia ni kile ambacho ninakitazama na macho yangu. Ninaona nini? Kila itwapo leo naona nini? Wale ninaowaona kila siku ni wakina nani karibu yangu?
Ninaowaona kila siku ni wakina nani? Ndio maana tukasema fulani ahame kule, kwa sababu kila siku kusikitishwa na kuona kunazaa tabia. Kwa hiyo unakuwa kwamba kuona, ukikaa na mtu ambaye labda ana muonekano wa aina fulani, ni kahaba, ni mwizi, mwongo na mambo mengine mengine tu mengine ambayo sio mazuri, na mimi nikawa namuona ama naona jinsi ambavyo wanavyodhulumu mtu na kufanya nini, na mimi naona na mimi kwamba naweza nikafanya hivyo, mbona huyu sasa namuona anazo. Iliwaambia kwamba alikuwa na mtoto wa ndugu yetu mmoja ambaye alisema mimi naenda kuingia kwenye Freemason. Aliona nini? Akasema mimi naenda kumtafuta. Kuna mwimbaji mmoja mkubwa wa Tanzania wanaomuishi kwamba yuko kwenye Freemason. Akasema mimi naenda kumtafuta, na alihama, walikuwa wanakaa Mombasa, alihama Mombasa. Akaja akasikia yuko Moshi, akaja mpaka huko Moshi. Anakuja kumtafuta, anataka amuingize aingie huko apate pesa. Kwa nini? Kuna vitu aliona, kuna watu aliwaona. Kwa hiyo mimi nilipokuwa naongea na au ndugu zangu wengine ambao ndio wadogo zake na baba yake, ndio wakawa wananieleza kwamba kuna vitu aliona. Sasa kila alichoona anataka, lakini hana uwezo. Ameacha shule, kwa hiyo kazi hawezi kupata nzuri imfikishe pale haraka anakotaka yeye. Anataka mtaji wa biashara, hawezi kuupata, baba yake ni maskini. Akawa anategemea wajomba zake baba zake wadogo ambao walikuwa huko Ulaya, hakuna aliyeweza kumsaidia, maana hata hao kule walikuwa wana struggle, wanahangaika na maisha, hakuna aliyeweza, wengine wakashindwa wakarudi. Sasa yeye akaona sasa mimi nifanye nini? Niende nikaingie kule nipate pesa haraka, kwa sababu nimeona fulani amefanikiwa, nimeona fulani amefanikiwa, nimeona fulani amefanikiwa, na hawa watu wanasemekana kwamba wako kule. Aliona, ndio akaona sina option nyingine ya kuweza kunisaidia mimi, niende kule. Akataka kuingia kule. Kwa hiyo kile unachoona kinazalisha tabia, kinatengeneza tabia, kinaumba tabia. Wewe umezoea kukaa na wanaume, wewe ni mwanamke, umezoea kukaa na mwanamume. Wewe nyinyi mtakubaliana mimi, hakuna mtoto mdogo hapa. Huko yawezekana ni huko zamani. Saizi labda wewe ni mtu mzima ama saizi umeoa ama nini. Lakini ukikaa wewe ni mwanamke, ukakaa na mwanamume, kila saa mko naye tu. Kila saa mko naye. Kuna mvutano wa kihisia. Kuonana naye tu kila saa, kila saa ile mnakuwa karibu sana. Lazima utaanguka naye kwenye dhambi ya zinaa. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa sababu kuna utaanguka naye. Sasa ukishaanguka naye ile unasema ni bahati mbaya. Kosa la kwanza halihesabiwi kosa. Lakini utarejea tena kama hautaacha kukaa naye. Utarudia tena hapo. Kwa sababu nini kitakuja kufuata? Kitakuja kufuata mazoea. Mtafika mahali mtazoea. Itakuwa ni kawaida yenu. Mwisho utajengeka tabia. Na tabia ikishaumbika ndani yako, si huyo tu utalala naye. Sasa na mwingine na mwingine na mwingine, kwa sababu tabia sasa haitamchagua yeye. Tabia nani? Yeye alitumika kukuingiza kwenye mazoea ili tabia iumbike. Tabia ikishaumbika, ile roho ya zinaa ambayo itakayokuwa imeachiliwa kuwekwa kwako itakupa kulala na mwanamume mwingine awaye yote, kwa sababu zinaa sasa itakuwa kwako. Na ile zinaa sasa itakuwa ukiona unatamani, kwa sababu tayari ni tabia yako sasa. Kwa hiyo itakuwa ni kawaida. Mwisho inaingia kuwa ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Umedokoa sio kwenye zinaa tu, hata umedokoa kitu cha mtu, umeona ukachukua, itakuja kujenga nini? Mazoea. Mwisho wa kwisha utaanza kuiba. Kifika mahali pa kuiba, sasa wewe unakuwa mzoefu. Nini? Umezoelea. Na kuzoelea kunajenga tabia sasa. Kisha jenga tabia, usiweke kitu mbele yako. Mtu asiweke kitu mbele yako. Tayari, kwa sababu ile roho inakaa ndani yako, utachukua tu. Ndio maana unaona kwamba kuna watu wengine, mtu wa aina fulani akiwa mahali fulani, watu wanakaa chonjo.